Katika kuenzi mila na tamaduni, kabila la Kibondei linalopatikana wilayani Muheza limefanya tamasha la tamaduni za bonde lililofanyika katika kijiji cha Mafele, kata ya Mkuzi, lengo likiwa ni kufufua, kuendeleza, kuenzi na kurithisha tamaduni za kabila hilo.
Kupitia tamasha hili ambalo litahusisha burudani za ngoma za asili na burudani zingine, basi zitasaidia zaidi kuwakusanya watu na kuwakumbusha wazo hili la kwamba tunatakiwa turudi kwenye tamaduni zetu ambazo zinaandaa taifa lenye misingi na yenye kufata malezi mema.
Mkuu wa wilaya mstaafu Samuel Kamote akazungumzia mikakati waliokuwa nayo katika kuenzi tamaduni hizo, huku mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo akashauri lifanyike kila mwaka.
Lugha ya Kibondei inaanza kupotea. Inaanza kupotea kwa sababu Wabondei ni wacheche, tuko wachache sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuja kwako kupata ushauri wa namna ya kuchapa makala au jarida au hata kitabu.
Hawa vijana sasa hivi ukiwauliza waongee Kibondei, kawadaha. Mwadaha kutamuya Kibondei? Mwadaha? Hawawezi. Sasa mila zetu, lugha zetu zote zitapotea. Mimi nawashukuru sana ambao mmeandaa tamasha hili. Na tamasha hili, kamati ya maandalizi, kwa kweli naomba tuliandae kila mwaka.
Tamasha hilo lilipambwa na vivutio mbalimbali ikiwemo ngoma za asili na vyakula ambavyo vinatumiwa na kabila la Wabondei. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.